I hope uko good sana na unaendelea kusubscribe channel yetu. Of course, karibu sana na sana sana sana. Of course, endelea kuenjoy kwa sababu najua kuna namna ambavyo unakuwa una miss story nzuri ambazo always zinakuwa zina trend kupitia mitandao mbalimbali. Sasa wacha nikwambie kitu. Tunaanza kwa Wolper, mwana mitindo, of course Rich Mitindo, lakini zilikuwa tetesi, baadaye ikaja kuwa true na akajifungua. Lakini issue ni kwamba Wolper alijifungua baada tu aliposti picha baada ya kujifungua, ndipo ambapo zikaanza kutrend picha za mimba na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kaja Aunty Ezekiel wakati yuko na mimba ya mtoto ambaye of course yuko naye sasa hivi, mtoto wa Kusa. Janza mimba pia tetetesi, baadaye akaja akajifungua, ndipo kaanza kuposti picha. Huu ni mfumo ambao wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie wamekuwa pia wakiutumia sana. Elizabeth Michael maarufu kama Lulu pia alikuwa na tabia hiyo ya kuposti baada ya kujifungua, pia ndipo ambapo maisha yakaendelea kufanya. Sasa hivi of course baada ya tesi za muda mrefu sana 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 kuhusiana na mtoto wa Garden na msichana mnaisha Malkia Karen kwamba yawezekana ana ujauzito na ndio maana amekuwa haonekani mara nyingi. Mara ya mwisho tunakumbuka vizuri wote, Malkia Karen alionekana ilikuwa ni kipindi cha Sabasaba, alikuwa amenenepa vibaya mno. So I hope kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa wanahisi inawezekana Malkia Karen ni mtu ambaye ana ujauzito, lakini yeye hakutaka kuweka wazi. Lakini pia kila akifanyiwa interview alikuwa ni mtu ambaye anakanusha kwamba yeye ana ujauzito. Sasa good news kwa wale ambao ni mashabiki wa Malkia Karen, lakini pia ambao ni mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na wale ambao ni mashabiki pia wa Gadi na G Habash au vipi? Of course Malkia Karen for this Maroon wanakuambia sio tetesi tena, ni mtu ambaye tayari kajifungua baada tu ya kuachia track yake, na maana kajifungua, lakini pia kaachia na ngoma. So hii ngoma zikani ilikuwa imesharekodiwa na ipo tayari, of course inaendelea maybe kufanywa mixing na mastering, lakini pia baada tu ya kuona bibie kajifungua, wanakuambia kabidi aiachie tu track hiyo hapo ikaanza kutrend. Leo imeachia track, lakini wanakuambia sio fununu tena, of course haipingwi wala haifichwi tena. Malkia Karen alikuwa mjamzito na leo amejifungua mtoto wa kiume. Mtangazaji nguli kutokea Clouds Media Group, unamaanisha G Habash Captain. Of course sasa hivi ni babu na sio tena baba kama zamani. Title ya kwake imebadilika bana, baada ya mtoto wake ambaye ni mwimbaji wa Bongo Flava Malkia Karen kujifungua mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Selebu. Sasa hatujui mpaka sasa hivi huyo mtoto ni wa nani. Ni siku yenye delivered mbili kwa Karen, ambapo pia ameamua kuachia wimbo wake mpya unaitwa Haja au Vibana, lakini pia ambao kwa ufupi tu umemuonyesha msimamo wake mpya kwa mtu ambaye hajamtaja jina lake. Mstari imeandikwa naona unazugazuga bado kuna ninaye singi, of course hasira hasara, kukupenda sana ukaninyanyapaa, nami nikaona haina namna, haina haja. So hii ni video ya Malkia Karen ambayo inapatikana kwa ukurasa wa YouTube yake, ukaenda pale na ukaiona vile ambavyo kaimba vizuri sana humo, lakini kubwa ni kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba kajifungua, ndio maana kaachia track yake mpya. Hatujui baba mtoto ni nani. Kazi yako ni kuhakikisha kabisa tunafuatia, tunajua vizuri babake mtoto ni nani. Of course tunajua baadaye atakuja kutuambia baba wa mtoto wa Celeb ni nani, lakini jina lake Kerebu. So it is Cerebu or Kerebu, lakini ndio na C of course E L E pamoja na B U mwishoni pale, so Cerebu au Kerebu. So yeye atatuambia vizuri pronunciation ya hili jina inatamkwaje, lakini mimi ni Seba Tanzania, of course endelea kuenjoy kufuatilia stories zote ambazo always zinakuwa zina trend. For this about tuko na Malkia Karen na ambaye ni new mama in town.